Mwigizaji Jacqueline Wolper anaingia sasa hivi kwenye trending kwa sababu ya kuamua kufunguka kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Utakumbuka kwamba Jacqueline Wolper alifunga ndoa mwaka 2022 na Rich Mitindo, ndoa kabisa ya kanisani. Sasa picha hizo hapo ambazo nimekuwekea. Sasa unaambiwa kwamba penzi hili sasa hivi limevunjika vipande vipande na wawili hawa walibahatika kupata watoto wawili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jacqueline Wolper ameandika, hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, links na clip mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukurani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yaani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini suala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana. Nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Akaeka emoji hapo za kushukuru kwamba amemaliza kutoa ujumbe ambao ametegemea ama amekusudia kuambia mashabiki zake. So watu wengi sana wameonekana kumuonea huruma sana Jacqueline Wolper kwa sababu ni ujumbe ambao unaonekana umeandikwa kwa hisia nzito, alafu ameshare na picha hiyo hapo ambayo alikuwa amevaa gauni la harusi, ilikuwa ni siku ya harusi yao hapo, picha yake hiyo hapo. Shamsa Ford ni muigizaji mwenzie huyo ameandika kamtagi Wolper, nachojua wewe ni bonge la mke mno, haikuwa riziki ndugu yangu, sema alhamdulillah, wewe ni bonge la mke. Nitaumia wakisema wasanii hawadumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke. Love you Jackie wangu. Gladness Kifaluka na yeye pia ni muigizaji ameandika amani ya moyo ni muhimu sana. Auntie Ezekiel ameandika da, afu akaweka emoji za moyo ambao umepasuka. Lina ameandika da, akaweka emoji za moyo uliovunjika. Shilole ameandika na kuelewa Jackie vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui tunayoyapitiaga na hata wao wanayapitia zaidi, ila hawajulikani tu. Ndivyo ambavyo baadhi ya mastaa wa kike wamemiminika kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa wakija wakimtia moyo. Mtu mwingine ameandika, Director John ameandika ndoa zina mengi, ila cha muhimu muwe na maelewano ili mlee watoto wenu tu, mie nawapenda wote. Mtu mwingine ameandika I hate this. Mtu mwingine ameandika sasa itakuwaje ile nyumba jamani. Mtu mwingine ameandika binafsi siwezi kushangaa, keep on moving dear. Mtu mwingine ameandika kikubwa kashakupa watoto, hilo linatosha. Mtu mwingine anaandika mimi naamini hii ndoa ilishakufa siku nyingi, lakini bado ulijitahidi kuibeba hivyo. Maamuzi yako ndo muhimu kwa wakati huu, tupo pamoja na wewe. Mtu mwingine ameandika Mungu wangu jamani. Sasa kimsingi komenti nyingi sana hapa watu wanamuonea huruma Jacqueline Wolper kwa sababu ameonekana amefikia maamuzi magumu sana na maamuzi mazito, na wawili hawa walibahatika, kama nilivyosema, walibahatika kupata watoto wawili wa kiume na wa kike. Watoto wake amekuwa akikaa nao sehemu mbalimbali, anaonekana anapika nao mara shopping na sehemu zingine. Na ameandika haya nafikiri ni kuhusiana na vile ambavyo wamekuwa wakiona pengine mume wake labda ana bang na wanawake wengine, ndio maana wamekuwa wakimtafuta Wolper. Sasa ameamua kuja kukanusha hadharani kwamba yeye na huyo mtu hayupo na mambo yake msimuhusishe naye wala hayamuhusu. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Na kuna moja kati ya wasanii hapa amekuja kuandika msije mkasema kwamba wasanii wa hawakai kwenye ndoa. Kutokana na maelezo ambayo Jacqueline Wolper ameandika hapa, unafikiri shida iko wapi kwa mastaa wakubwa kukaa kwenye ndoa? Nini issue? Ni VOT Media, tumechangamka. Happy New Year.